Tuambie wanaenda Jangwani au wanaenda nyumbani kwao? Yesu, unanielewa hapo?
Kwa hata atoke saa 2 sawa.
Yaani hapa sisi tupo shekhe, tunawasubiri wakina Arafat watuambie tunaenda nao nyumbani Jangwani, maana makao makuu ya klabu ya Yanga, wakiwa bado wanaendelea kuwa viongozi wa Yanga, kwamba tulichowaambia ndicho ambacho wameenda kukifanya. Kama watafanya tofauti, maana yake watu waelekea Jangwani, mwenye kwao ataenda kwao.
Kwa namna ambavyo unaona mashabiki wa Simba, wewe unajua unakaa nao muda mrefu.
Mashabiki wa Simba watu wa ovyo bana, achana nao. Watu wa ovyo. Wewe mashabiki wa Simba unawazungumza, yaani wa timu yao haijafanyishwa mazoezi na wamekubali kubadilishwa tarehe, wewe unaona watu wa maana?
Sasa nyinyi engo gani?
Wewe mimi nakuuliza.
Engo gani nyinyi mnawatetea?
Yaani mimi sitaki kuongea wewe kali una mbaya. Nakuuliza wewe kwa kufikiria tu. Mashabiki wa Simba si wamezuiliwa?
Ndio kufanya mazoezi.
Viongozi wao timu yao isicheze mechi pale.
Ndio.
Wasifanye mazoezi ya mwisho. Wamechukua hatua gani? Waliowazuia wamechukuliwa hatua? Wao si umeona wamekubali wanapelekeshwa watu. Wale ni watu kamkumbe kamkumbe.
Kwa hiyo nyinyi ndio wakombozi.
Watu wa Simba ni watu wa ovyo ovyo. Watu ambao bongo lala. Si umeelewa? Watu wenye akili timamu wangeungana na Yanga saa hizi wangekuwa wanataka bodi ya ligi ifanye zile sheria na kanuni zingefuatwa. Lakini kwa sababu ni watu wa ovyo, wamelala, wamekubali tu, wanaamini kwamba wanaweza kupewa pointi.
Hawajui kabisa kwamba kuna namna ya kuweza kutetea haki zao.
Wao akili zao wanawaza kuigilizia. Si unamjua mtu ambaye ni hopeless, anawaza kuigilizia, ehe, nini kitatokea?
Kweli.
Nini kitatokea? Wanasubiri kuigilizia. Lakini sisi misimamo yetu ni kuutetea mpira wa Tanzania. Na kwa sababu wao wameamua kukaa nyumbani, wacha tuwatetee. Wanaume tupo, tutautetea mpira na utanyoka. Nakwambia hii mechi ya Simba na Yanga itaenda kuwaokoa Azamu, itaenda kuwaokoa Namungo. Nimemwona hapa shabiki wa Azamu amekuja, kaja kuungana na Yanga. Yuko hapa shabiki wa Azamu, kaja kuungana na Yanga. Kwa sababu gani? Anajua manufaa ya leo, sheria na kanuni zitafuatwa kwenye mechi nyingine. Hivyo wewe Mavalo, nafikiria ingekuwa mechi ya Azam na Simba saizi sishaisha. Simba kasusia, imepangwa tarehe nyingine, watu wanaenda wanapeleka peleka timu kikamkumbe kamkumbe, ingekuwa ishaisha. Lakini kwa sababu ni Simba na Yanga haiwezi ikaisha mpaka ishe. Yaani haiwezi ikaisha hivyo mpaka itakapoisha vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Bwana Godi, kwa akitoka kesho hapa hapa.
Tupo. Wakitoka kesho kutwa tupo.
Kodi dina hapa hapa.
Chakula kipo hapa shekhe, sina wasiwasi gani? Hela wananchi hapa kuna kitu wanakosa?
Na wapi hapa?
Ha? Hii nchi shekhe, watu wangapi wanalala mabarabarani? Wanaulizwa sisi tukilala kwenye kituo cha mwendokasi kuna shida. Sisi tu kwamba tunawasubiri viongozi wa Yanga watoke. Sisi hapo nyinyi mtuelewe. Hapa sisi tumewasindikiza viongozi wa Yanga na tunawasubiri tuondoke nao. Tunawasubiri watu wetu. Hakuna mtu mwingine tuliomfuata. Hatujamfuata Mguto wala Almas Kasongo hapa. Sisi hapa tumewafuata viongozi wa klabu ya Yanga akiongozwa na Arafat Haji na CEO wa klabu ya Yanga Andrew Ntine, wako ndani na afisa habari wa Yanga na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga wako ndani. Wakimaliza hao wakatoka nje, tunaondoka nao nyumbani Jangwani, kwenye nyumba ya familia.
Lunch na dina
Tutaenda pale tuchapane bakora vizuri, tuelezane tumekubaliana kikosi. Wewe mavaa Yanga unaijua, muulize Tabu Mangala, muulize Mchunga, sio wewe hujui bado. Sio si mtoto 2000.
na Christmas kama tatu.
Mavala wewe Krismasi yako. Sasa sisi wazao hapa tunajua heka heka zetu. Hii timu yetu tuko nayo miaka mingi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mama.